Tumekutembelea hapa ili moja, kuona maendeleo ya kilimo cha zao la pamba katika shamba hili pamoja na wakulima wengine.
Sawa sawa. Amina. Sawa sawa.
Ndio maana unaona tuko na pia mkaguzi wa pamba, tuko na wataalamu wengine hapa ili tuweze kushauriana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza tuwapeni pole kwa swala la ukame ambalo umelielezea lilikuwa la muda mrefu zaidi ya mwezi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukame ukishakuwa muda mrefu sana, hakuna mmea ambao utaweza kuhimili.
Hapana.
Hata majani utaona yanafanya nini?
Nakauka.
Yanakauka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hali ikitokea, huwa tunashauri kama mtu anaweza akafanya shughuli ya umwagiliaji aweze kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Kama hakuna uwezekano, basi inakuwa ni changamoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ushauri, baada ya kuona, tunashauri yafuatayo.
Sawa.
Moja, ni vizuri msimu ujao msichoke kulima pamba.
Sawa.
Lima pamba, limeni pamba hapa.
Sawa sawa.
Lakini tumeongea na CI ekari 5.
Sawa.
Kwa nini ekari 5? Ekari 5 hizo mtazipanda kwa umbali wa sentimita 60 mstari hadi mstari, sentimita 30 shimo hadi shimo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Hiyo mtaipanda vizuri.
Ndio.
Tukiangalia hapa kuna umbali sana, Si ndio ndugu yangu? Unaona pale na sehemu nyingine. Sasa msimu unaofuata tuzingatie hilo.
Mimi kwa jina naitwa Mapato Birunda Banga.
Ulipanda lini? Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi?
Nimepanda mwezi wa 11 tarehe 10.
Na umepalilia mara ngapi shamba lako?
Nimepalilia mara 4.
Mara nne. Na kupulizia sumu unapulizia
Sumu napulizia ndani ya kama ya wiki moja. Wiki moja ikiisha napulizia tena.
Lakini ukiangalia mbona bado kuna wadudu. Mara ya mwisho umepulizia sumu aina gani?
Nimepulizia kuna hii dawa ambayo imekuja juzi juzi, si ndio inatokaje? Siangalie kwenye nani, si inaitwa nini?
Inaitwa
Ya pakiti ile ya pakiti au ya nani?
Hii ya chupa hii ndefu
Permethrin.
Permethrin. Permethrin ni nzuri sana kwa sucking pest, lakini unaona bado kuna wadudu.
Sawa.
Aphids wanaofyonza.
Sawa sawa.
Unawafahamu?
Hao nawafahamu sana.
Lakini mbona bado wako wengi shambani?
Hapana, nadhani kwa wastani ni ile hali ya sababu unapokuwa unamwagilia unakuta wakati mwingine unamwagilia kwa wakati, sababu shamba ni kubwa. Shamba ni kubwa. Kwa hiyo namwagilia kwa wakati kama 4 ndio namaliza shamba.
Inachukua muda mrefu.
Kwa hiyo inakuwa na napomwagilia, napofikia sehemu fulani nakomea hapo. Siku nyingine tena hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaweka alama.
Naweka alama.
Sawa. Na kuchanganya sumu hiyo hiyo uliyopata hiyo permethrin, unachanganya kwa namna gani?
Hiyo kwenye chupa moja
Unatoa solo ngapi?
Natoa solo 3. Solo 3.
Na inafanya vizuri.
Inafanya vizuri kabisa. Tena nawahimiza kabisa, sababu ukiweka kama solo 3 kwenye chupa moja, wale wadudu wanakufa.
Kwa hiyo una mpango wa kupulizia lini? Kwa sababu tumezunguka shamba lako hili, tumeona kuna wadudu sana bado wapo.
Sawa.
Hasa wanaofyonza wanaokaa nyuma ya majani.
Sawa sawa.
Ni wengi sana.
Sawa.
Una mpango wa kupulizia lini?
Ilikuwa nianze leo. Ndipo nikaambiwa kwamba nina wageni. Nikasema basi ngoja nisiende kumwagilia sababu tayari nimeshakuwa na vijana pale wa nguvu kazi, nimeshawaambia watanisaidia na nitaangalia hata chochote cha kuwapa. Kwa sababu ukiangalia eneo lenyewe ni kubwa.
Lengo ni kuona maendeleo ya zao la pamba, lakini kukumbushana baadhi ya teknolojia ambazo hizo tunadhani ukizifuata utafika mbali. Lengo la sisi wataalamu na furaha yetu ni kuona wakulima wanafuata zile teknolojia na wanafika mbali zaidi.
Sawa
Ndio hasa lengo letu.
sawa sawa.
Ndio lengo letu hilo.
Sawa sawa.
Sasa tulikuwa tunaongelea zao la pamba kwamba limekuwa ni dhahabu nyeupe, si ndio?
Ndio.
Sasa ili iwe dhahabu nyeupe itupe fedha, tunahitaji kuzingatia kanuni.
Sawa. Sawa sawa.
Kanuni ya kwanza, uweke malengo. Msimu unaofuata utalima ekari ngapi na kila ekari utakuwa na tija ya kiasi gani.
Sawa sawa.
Mazoea huwa ni kilo 200, 300, 400 kwa ekari.
Sawa.
Lakini kwa mbegu hii hii tulionayo ya UKM 08, tukipanda kwa teknolojia hizi ambazo tutaziongelea, tunaweza tukafika mpaka kilo 3000 kwa ekari.
Sawa. Kwa ekari, kwa ile ya mara 10.
Tutakuwa tumeongeza zaidi ya mara 10. Najua ndugu yangu unaanza kulishangaa hili linawezekanaje?
Na kweli.
Linawezekana kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, panda kwa uaminifu. Umbali kati ya mstari na mstari weka sentimita 60. Kwa uaminifu kabisa.
Sawa sawa, sawa kabisa.
60.
60.
Au sema barabara hadi barabara sentimita 60.
60. Mstari mstari 60.
Ehe. Alafu shimo hadi shimo katia kwa 30.
Shimo kwa 30.
Ukishaweka hivyo, wakati wa kupanda najua mnaweka mbegu 3 4 na kuendelea.
Sawa.
Zikiota baada ya wiki 2 hata wiki 3, kapunguzie, punguzia mapema.
Sawa. Punguzia. Sawa.
Wengi huwa wanasema hata zote hizi hamna, anaona kapunguzie ibaki mimea miwili.
Miwili. Sawa.
Ukishafanya hivyo, endelea na palizi na kila kitu kama kawaida.
Sawa sawa.
Ikifika siku ya 60 mpaka 65, huu mmea wako kausimamishe, usiendelee kurefuka
Katie.
kwa kukatia. Unapokatia hivyo, chakula kinachotengenezwa huku ambacho kilikuwa kinaletwa hapa kwa ajili ya kuendelea kurefuka, sasa kitaenda kwa ajili ya matawi yakae vizuri, na vibaasha vitakuwa vimeanza hiyo miezi miwili, na maua yatakaa vizuri na maandalizi ya vitumba.
Sawa. Yakae vizuri. Sawa.
Hiyo ni siku ya 60, 65, isivuke 70.
Sawa.
Baada ya hapo unakaa wiki 2 baadaye unakuja kuangalia matawi. Matawi na yenyewe unakatia ile ncha ile inayokuwa ile, si ndio hii jamani?
Ndio hiyo.
Hiyo hapo inayokuwa unaitoa ili matawi yaache kutambaa zaidi.
Unaitoa. Kutambaa zaidi.
Mwaka huu tumekumbwa na ukame.
Sana sana.
Ukame, tuna teknolojia ya kuvuna maji ya mvua shambani, ya mvua haya.
Sawa.
Tunayavunaje? Unainulia eh? Lakini nafikiri mmeshaelewa, si ndio ndugu zangu? Tunaposema tuta dogo kila baada ya mita 1.5 2 hata 3, kutegemea na shamba lako. Unaweza kuweka hata 4 5, yani kama hapa na mpaka kule. Kwa mfano hapa pote kuanzia pale angeweka labda moja mwisho pale, lingine aweke hapa, lingine pale, lingine kule mwisho, kamaliza. Vile huwa ni vidogo, sawa? Unakuja unavuta tu udongo wa huku, si ndio? Sasa kwa sababu ni kadogo ndio maana katatupa shida, si ndio ndugu zangu? Lakini likiwa kubwa unavuta tu rrrr, si ndio? Sasa si tufanye tumekafunga hako, sawa? Sasa kwa nini tunasema hili ndio tuta kubwa, si ndio? Haka ni kadogo, havitakiwi kulingana. Ili kitokea mvua imenyesha sana, kinachofanyika kukishajaa maji huwa yana pressure yake, yasije yakabomoa huku, yatakuja hapa. Yakishajaa hapa, akiona amefika level hii kabla hajaathiri huku, yatapita huku, yatakuja huku, si ndio? Yakishatuama hapa, yanaendelea kushuka chini, bado yamekuwa mengi sana, yatakwenda vile vile kwenye eneo lake tena pale pengine, hivyo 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 hivyo. Ni mwendelezo wa kuona maendeleo.
Ndio, sawa kabisa.
Mwaka jana tulivyowatembeleeni, kuna vitu tuliongea tukashauriana.
Ndio.
Sasa tunafuatilia kama alivyosema kiongozi mwenzangu, kuona maendeleo yakoje.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nitaomba tu tupitishe, ulipanda lini hapa, eneo lini, hekari ngapi, umefanya vitu gani humu, vitu mbalimbali ambavyo tulikushauri ama unavyopata kutoka kwa wataalamu mbalimbali.
Ndio, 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 ndio. Sawa kabisa.
Ndio, ndio.
Mimi kwa majina ninajulikana kwa jina la Yusufu Masubi Kimaguli. Ni mkazi wa Buzirambo, kazi yangu ni kilimo. Hapa nimepanda tarehe 6 mwezi wa 12. Vipimo ni vile vile, nimepanda kwa sentimita 60 kwa 30, lakini kwa changamoto ya kutumia maji ya kumwagia kwa mashine, mvua hamna.
Hai, ni kweli nimeona pamba yako iko vizuri sana, nikashangaa na ukame huu Kumbe umejiongeza ukaanza kumwagilia ili kupambana na ukame.
Ni kweli, kweli.
Na kwa kuwa tayari umekiri unakumbuka kukatia, lakini haukatia kwa sababu uliona ule mnyauko, dalili za ugonjwa wa mnyauko, na yenyewe nikupongeze sana kwamba tayari teknolojia unazijua na unaweza ukajua wakati upi zitumike, wakati upi zisubirie, nini kifanyike.
Sawa kabisa, nashukuru kwa hilo. Ndio.
Tunakuona kweli kwa bidii ulizoweka hapa zinalenga kukupelekea kuvuna sana. Unatarajia hapa kwenye ekari moja wewe, kwa jinsi unavyoona na jitihada zako hizi, unaweza ukavuna kilo ngapi hapa?
Ni kwa sasa hivi hapa ilipo kama haita change, haitapungua 3,000.
Kilo 3,000.
Malengo yangu yalikuwa 4,000 lakini nilikuwa nimepania, lakini sasa hivi haitapungua 3,000.
Aha. Haya ndiyo malengo.
Hayo ndio malengo.
Na kwa kuwa wewe tayari umeshapata bahati ya kutembelewa na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Ukiriguru, pamoja na Bodi ya Pamba na wengine wengi, halmashauri ya wilaya, mkoa na wapi na wapi.
Sawa kabisa.
Umeweza na wewe kuambukiza wakulima wangapi au kuwafundisha wakulima wangapi ukiwa kama mkulima kiongozi?
Kwa hapa kijijini kwetu hapa nina wakulima watatu na walikuwa wamefanya vizuri tu, ijapokuwa kama ninavyosema ukifika kwenye mashamba yao sasa hivi kiujumla hayafurahishi, ukame.
Ukame kwa hapa ni watatu, na sehemu nyingine tunaangalia kote, yani ambao ni matunda yako.
Kwa hapa ni watatu, Nyakato ninao wawili,
Kwa hiyo jumla, na kwa kuelewa umuhimu wa teknolojia hizi ambazo tunazitoa, tunazozitafiti sisi kama watafiti tukishirikiana na Bodi ya Pamba na wadau wengine.
nina watano. Ndio maana mwaka jana nilikuwa kule, nilikuwa pembeni kidogo.
Ndiyo.
Ili shamba nimelileta hapa na nadhani nimekuja na barabara mpaka mmefika shambani. Kuna watu wengi sana wanapita wana mashamba ya pamba huku.
Ni sahihi.
Na niliweka hapa makusudi ili waone. Japokuwa kulikuwa kuna ubishani mkubwa sana, haitazaa, matunda yataoza. Na mimi nyie subirini. Sasa hata hivyo unavyoiona sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa imezaa. Kuna bahasha nyingi sana zimedondoka. Iliwachanganya na watu wakakubali kabisa ya kwamba kwa hili hiki ndicho kilimo. Kwa maana hiyo ninazidi kuambia kabisa wakulima 60 kwa 30, yani ndo tulipofikia. Yani mimi sina mashaka nao, 60 kwa 30 iko vizuri.
Iko vizuri.
Ndio
Hilo limekushawishi kwamba sasa mwaka huu unatafuta kilo elfu ngapi?
hilo limenishawishi. 4,000.
Mwaka huu ni kilo 4,000 kwa eka.
4,000.
Sio maneno yangu. Uzuri tuliwafundisha hata namna ya kujua mavuno. Wanajua mavuno ni kuwa mwaminifu kwenye upandaji kama alivyofanya. Anasema 60 kwa 30. Baada ya hapo ni kutunza vitumba.
Ndio.
Anajua kabisa akitunza vitumba 20 hakosi 2,800. Akitunza vitumba 30 anakwenda 3,000 na kidogo. Kwa hiyo yuko sahihi kuongelea 3,000 4,000 kwa sababu akiangalia hapa anakuta vitumba vinacheza kwenye 30 na kuendelea.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nakubaliana naye. Kile tulichowafundisha mwaka jana kina nani?
Na kuenda zile sehemu ambazo hazikupigwa ukame sana zenye yani zinaenda mpaka 60 70. Kwa maana hiyo malengo yangu ilikuwa yako sawa.
Kwa jina naitwa Isa Pegege. Mimi ni afisa kilimo ambaye nilipata mafunzo kupitia TARI Ukiriguru na Cotton Victoria Project kwa ajili ya mafunzo ya kubadilisha teknolojia ya pamba kutoka ile ya zamani ambayo ilikuwa na 90 kwa 40 kwenda kwenye 60 kwa 30, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kuongeza idadi ya mimea katika shamba. Kwa kuongeza idadi ya mimea katika shamba tumeweza kuongeza tija ya uzalishaji, ambapo zamani tulikuwa tunapata au wakulima walikuwa wanapata kutoka kwenye kilo 300 mpaka kilo 500 kwa ekari, lakini sasa hivi kwa teknolojia hii wakulima wanapata kuanzia kilo 1800 mpaka 2500. Hivyo uzalishaji umeongezeka. Pamoja kwamba na nafasi, lakini vile vile tumewafundisha utengenezaji wa mbolea hai, ambayo hiyo mbolea Inasaidia sana mmea wa pamba kwa ajili ya ukuaji na urutubishaji pia yani. Hivyo Cotton Victoria Project umesaidia sana wakulima katika kuongeza tija ya uzalishaji. Wakulima waliokuwa wameelewa au wameadapt hii teknolojia kutoka ya awali kuja hii ya sasa hivi ni wengi. Kwa upande wangu nina wakulima zaidi ya 500 tofauti na hili eneo katika wilaya mzima, ambapo wanapanda nafasi ya 60 kwa 30, lakini hii wameiadapt haraka kulingana na mafanikio ambayo waliokuwa wameyapata au wameyaona kutoka kwa wakulima wawezeshaji katika kila kijiji, ambapo walikuwa wanafanya kwa kupitia vitendo au mashamba darasa ya teknolojia hii. Sambamba na hilo, vile vile tulikuwa tumetengeneza school club za agriculture kwa ajili ya kutransform hii teknolojia ya 60 kwa 30. Hawa wanafunzi wanaenda kuisambaza teknolojia hii kwa wazazi wao. Kwa hiyo hivyo wazazi wanakuwa wanaufahamu kupitia wanafunzi wao kwa haraka zaidi. Binafsi, halmashauri na wakulima wote kwa ujumla tunapenda kushukuru mno uongozi wa TARI Ukiriguru kwa kufuatilia sambamba na kutembelea mashambani, kuwafuatilia mabwana shamba jinsi gani wanavyoeneza teknolojia hii ya Cotton Victoria Project. Sambamba na teknolojia ya upandaji, utengenezaji wa mbolea hai, lakini vile vile mradi wa Cotton Victoria Project kwa kushirikiana na TARI walitufundisha namna gani ya kuelekeza wakulima kukatia mmea unapofika katika siku 60 mpaka siku 70. Lengo kubwa ni kuizuia pamba kuendelea kukua zaidi, lakini kuongeza uzito wa vitumba ili mmea usizidi kwenda juu zaidi, badala yake ushibishe kile kitumba ambacho kinachotakiwa kiongeze uzito na kupata mavuno mengi. Hivyo wameelekeza hivyo kwa sababu baada ya wakulima kusema kwamba pamba yao inarefuka sana. Kwa lengo kubwa la kuzuia urefushaji sana, kuongeza uzito wa vitumba. Kukatia matawi inapofika siku ya 90. Lengo kubwa kuzuia pamba kupanuka zaidi wakati tayari imeshakuwa, ili vile vitumba vilivyomo pembeni na viweze kuongezeka uzito, lakini vile vile wakati wa uvunaji zoezi liwe rahisi.
Mimi ni Kusekwa Safari Matonange, ninajishughulisha na kilimo cha pamba kupitia mradi wa Cotton Victoria. Leo hii wamenitembelea wataalamu toka TARI Ukiriguru, mratibu wa mradi wa Cotton Victoria Bwana Paul Saidia na timu yake wamefika kuiangalia shamba jinsi gani inavyofuata teknolojia ya mradi wa Cotton Victoria. Elimu hii imenifanya kuwa na mafanikio mema kwa sababu zamani nilikuwa nikipata kilo chache kama kilo 300, 200 kwenye eneo la hekari moja. Sasa hivi na uwezo wa kuvuna. Mwaka jana nimevuna zaidi ya hekari moja nimevuna kilo 2435.4. Kwa hiyo mwaka huu nimefuata bana matuta baada ya kupanda ili kuvuna maji kwa ajili ya maandalizi ya ukame. Shamba mpaka sasa hivi liko kwenye hali nzuri, japo ukame upo, lakini nishukuru sana TARI Ukiriguru pamoja na bodi ya pamba kwa elimu mliotuletea, ina tija kubwa sana. Teknolojia ya kukatia ina manufaa sana. Imekuwa na manufaa kwanza, kuvinenepesha vitumba vinanenepa, pili pamba hairefuki, alafu inatambaa na kuzaa kwa wingi. Teknolojia ya kukatia kwa juu ni teknolojia nzuri sana. Vitumba vyake ni vikubwa mpaka sasa unavyoviona vitumba hivi ni vikubwa kupitia njia hii, lakini bado hivi vinaendelea kukua. Kwa hiyo hii ni teknolojia nzuri sana ya kukatia. Tuache upandaji wa kizamani na tuingie kwenye mawazo ya wataalamu ambao wametuletea, wamekuja kutukomboa sana.